Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku nyingine tena ya Jumamosi, siku ya kipekee ambayo inampendeza Mungu, lakini si Mungu tu, pamoja na wanadamu. Na hata hapa niliposimama mbele ya hili kanisa wapo waumini mbalimbali, lakini pia bila kusahau maharusi wetu ambao siku hii ya leo wana furaha kubwa sana, na watajitambulisha kwa majina yao na kisha kuelezea furaha walionayo baada ya kujongea altari ya Bwana na hasa kuingia katika ile daraja takatifu la ndoa. Aliye kushoto kwangu si mwingine bali ni bwana harusi, atajitambulisha kwa majina lakini pia kuelezea furaha yake alionayo. Ndugu, karibu ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia uelezee furaha yako ulionayo. Karibu.
Kwa majina naitwa Joseph Hussein Mohamed, ni bwana harusi siku ya leo. Ni siku ya furaha sana kwangu, nilisubiri kwa muda mrefu. Kwa kweli ni siku ya furaha na siku ya amani sana kwangu.
Asante Joseph.
Nashukuru.
Umesema kwamba ni siku ya furaha na ni siku ambayo ilikuwa ni subira kwa kipindi kirefu na muda mrefu mno.
Ndio.
Lakini hatimaye leo hii umeweza kujongea katika altari ya Bwana na umeweza kuingia katika haya magari matakatifu ya ndoa. Je, ni kitu gani unachomwambia Mungu sasa kama zawadi aliyokupa ya mke wako kwa siku hii ya leo?
Namshukuru amenipa mke mwema, amenipa mke mzuri. Namwombea Mungu aendelee kuwa mzuri, mke mwema, awe mcha Mungu kama alivyo sasa hivi.
Asante sana Joseph. Tunaamini huwa wengine wanasema kwamba ndoa ni ndoano. Hebu tuambie katika ule usema kusema kwamba ndoa ni ndoano, wewe unapokeaje ile ujumbe kwamba ndoa ni ndoano ama ndoa ni baraka ama ndoa ni uvumilivu?
Ndoa ni baraka, ni maagano, ni uvumilivu, sio ndoa.
Asante sana. Unataka kumwambia nini sasa mke wako kushoto hapo? Mwangalie hapo, useme neno moja kwake.
Bimchina.
Pandisha mic juu kidogo sikike vizuri.
Mke wangu mimi sina cha kumwambia kikubwa zaidi ya kumwambia nampenda, namheshimu, namshukuru kwa uwepo wake kwangu.
Amina. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Joseph bwana harusi wa jioni ya leo akizungumza na kusema kwamba mke wake anampenda na atavumilia mengi kama alivyoelezea. Lakini sasa pia naomba umpe mke wako kipaza sauti na azungumze kwa furaha na kuelezea furaha yake leo siku ya leo. Karibu.
Na nashukuru sana zaidi ya sana, maana mimi mwenyewe nilikuwa natamani iwe hivi na imefika.
Asante Miriam. Tunatambua tangia ulianza maisha ya uchumba ni safari ndefu mpaka kufikia leo hii. Changamoto mbalimbali umezipitia katika maisha yako ya ndoa mpaka leo ukaweza kushinda vile vishawishi na changamoto pia. Je, unamwambia nini Mungu sasa kwa siku hii ya leo?
Mimi namwambia Mungu kuwa nampenda Mungu wangu, maana amenitendea mambo makubwa na magumu sana katika maisha yangu. Amenivusha mengi mpaka hapa nilipofikia, kwa hiyo sitoweza kumwacha.
Amina. Miriam, hebu tazama ukumbini, kuna wageni waalikwa wengi mahali hapa tayari wameshafika kwa ajili yako wewe. Unataka kuambia nini sasa wageni wote waalikwa ambao tayari wameacha shughuli zao na kuja kujumuika pamoja na wewe? Karibu.
Asante. Kwanza nawashukuru kwa kuacha shughuli zao, kazi zao, majukumu yao na kuja hapa kwa ajili yetu sisi. Nasema asante sana na nawashukuru sana na ninawapenda na nitaendelea kuwapenda sana na sana.
Asante Miriam. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Miriam anavyozungumza na kueleza furaha yake, pia kusema kwamba anamshukuru Mungu, pia anashukuru ndugu jamaa na marafiki waliacha shughuli zao zote na tumekuja kujumuika pamoja na Miriam. Lakini pia Miriam, kulia kwako sasa yuko mume wako Joseph ambaye kipindi kirefu ulikuwa unatamani iwe siku moja kama hivi leo na imetimia leo hii. Unataka kumwambia nini sasa Joseph kama ni mume wako halali siku ya leo?
Kwanza kabisa nataka kumwambia nampenda sana zaidi ya sana na nitamheshimu kama yasemavyo maandiko. Yeye ni mwanamume aliye bora sana kwangu. Akae akijua kabisa yeye ndo mume wangu na mimi namtegemea akiwa kama yeye ndo mwanaume wangu.
Asante sana Miriam. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Miriam alivyokuwa anazungumza kwa ujasiri mkubwa kwa sababu ana roho wa Mungu. Hatimaye leo hii ameweza kupata ile sakramenti ya ndoa takatifu ikiwa ni daraja pia ya ndoa, na ameweza kuzungumza mengi ambayo yanampendeza Mungu pia na wanadamu. Lakini pia kushoto pale yuko msimamizi aliyepewa nafasi kusimama kama sehemu ya mama wa kiroho na msimamizi wa kiroho pia. Hebu mpe maiki na pia aweze kuzungumza na kuzungumza neno lolote lile kwa watazamaji wa TV nyumbani mwako. Karibu. Jitambulishe kwa majina, lakini pia ueleze furaha yako ulionayo.
Kwa jina naitwa Margaret. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kusimamia ndugu Mariam katika ndoa yake takatifu tarehe 13 mwezi wa 5 katika kanisa la Makuburi. Nawapenda sana.
Asante sana. Labda nikusirishe maiki kwa haraka, nina swali moja kwako. Hebu tuambie, hii ni ndoa yako ya ngapi kusimamia?
Hii ni ndoa yangu ya kwanza toka nimefunga ndoa mwaka jana mwezi wa 6.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumesikia akielezea kwamba yeye ni ndoa yake ya kwanza aliyosimamia, kwa kuwa ndoa alifunga pia mwaka jana. Kwa hiyo ni kama ana mwaka mmoja ndani ya ndoa. Hongera kwa kuweza kupata hiyo nafasi. Lakini bila shaka huyu ndiye mzee wako, mume wako.
Ndio.
Patie mic na azungumze kwa kifupi. Karibu ujitambulishe kwa majina, lakini pia ongee na wasikilizaji na watazamaji wa TV nyumbani mwako, pia kuelezea furaha yako leo. Karibu.
Kwa majina naitwa Charles Tobias Hekwe. Kama msimamizi wa Joseph, Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kusimamia kiroho katika ndoa yao ya leo waliofunga katika kanisa la Makuburi. Nimeshukuru sana. Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote, nao nawaombea waishi kwa uvumilivu katika mapito ya maisha ya kidunia. Kuna mambo mengi, hivyo nawaomba wao wavumilivu sana katika masuala ya ndoa kama paroko alivyotoa neno lake kanisani.
Asante sana. Na tumesikia mama alizungumza akasema kwamba hii ni ndoa yenu ya kwanza kusimamia baada ya kufunga ndoa, ambayo mlifunga ndoa mwaka jana. Na tunatambua sasa katika maisha ya ndoa ni safari ndefu ambayo ina changamoto za hapa na pale. Ni kitu gani ambacho unataka kumwambia sasa Mungu kwa kuweza kukupa hii nafasi kuweza kusimama kama baba wa kiroho sasa kwa siku ya leo?
Na napenda kumwambia Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa nafasi hii, kwa sababu wapo wengi ambao wangeweza kusimamia, lakini Mungu ameona kwamba na mimi anipe nafasi hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu anipe moyo wa kuendelea kuwa katika nafasi hii, sio niishie hapa kanisani tu, na baada ya hapa niendelee kuwa msimamizi halisi wa kiroho.
Amina.
Ndio naweza kusongea kwa Mwenyezi
Neno gani unazungumza kwa maharusi wote kwa pamoja kati ya Joseph na mke wake?
Joseph na mke wake niwaombe sana waendelee kuishi kwa moyo wa uvumilivu, wasisikilize maneno ya watu, ila waendelee kuwa ni wacha Mungu na wapende Mungu na siku zote za maisha yao.
Asante sana.
Amina.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia Joseph kadhalika pia na mke wake alipokuwa anazungumza na kueleza furaha yao walionayo, lakini pia wasimamizi wamezungumza na kusema kwamba wanayo furaha kubwa sana kwa kuweza kupata nafasi ya kusimama siku hii ya leo kama wasimamizi wa kiroho. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwapa uvumilivu, na katika yale yote ambayo mnaona basi wanaenda utofauti, basi mkawasimamie na kuwashauri kama sehemu ya wazazi wa kiroho, lakini pia wazazi wa kimwili. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi na hapa ndo tumefikia mwisho wa haya mazungumzo mafupi, na tutaenda tena pale ukumbini na kwenda kusikiliza yale machache ambayo tayari yameshaandaliwa, na tutaendelea kuona ni kitu gani ambacho pia kimeandaliwa kwa ajili ya wageni wote. Bila kujisahau, aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni director wangu Azizi Kikonyo, na mimi mtangazaji wako naitwa Severin Valentini kutoka kitengo chetu cha media, au unaweza kuniita MC Tairo. Siku hii ya leo pia tumesimama kwa nafasi ya kutoa huduma kama mshereheshaji MC pindi tu baada tutakapomaliza haya mazungumzo mafupi hapa kanisani. Fuatana nami na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.
Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Ay, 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 yeah. Tumekuja kukuchukua wewe. Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Mtoto wetu twendewe. Tumekuja kukuchukua wewe. Oh, bibi harusi. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi kama tulivyotoka pale kanisani niliwaambia kwamba shughuli ya leo ni pevu na shughuli ambayo kabisa inaonekana inapendeza kila mmoja anaye furaha kama hivi unavyoona, na bado tuko na maharusi kama hivi tunavyoona kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kupiga picha za location mahali hapa kwa ajili ya kutunza kumbukumbu kama hivi unavyoona. Hakika siku ya leo ni siku ya kipekee, ni siku ya kifahari na ni siku ambayo inamfanya kila mmoja aone kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee. Nyuma ya maharusi tunaona kuna wazazi, kuna ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja kushuhudia hili tukio la kihistoria kwa siku hii ya leo, na kama inavyoonekana na wana nyuso za furaha kutokana na kwamba ni jambo ambalo wanasubiria kwa kipindi kirefu. Fuatana nami mtangazaji wako Severin Valentini mpaka kwenda kufika eneo la tukio ili tuendelee kupata burudani mbalimbali kwa maharusi.
Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndio maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu alizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate.